Mtazamaji wa Mfariji TV, tunakwenda mtoto wa saba wa Lea. Saba ni namba kamilifu, anaitwa Isakari. Huyu naye sio wa kawaida. Tuanze na ombi kwanza. Asante Mwenyezi Mungu, tuongoze, Roho wako mwema atujaze, tupate hekima iliyowekwa ndani ya Isakari. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu sana katika kipindi chetu hiki. Kipindi kilichopita tulimwangazia Zabuloni. Huyu ni mpiga biashara ili ategemeze kazi ya Mungu. Sasa hivi tunaangalia mtu anafanana na nini? Tusome Isaya 49 inasomekaje hapo? 49 fungu la 14. Isakari ni punda hodari ajilazae katikati ya mazizi ya kondoo. Ha! Punda anajilaza kwenye watu wa Mungu. Punda. Isakari hafanani na fisi. Isakari hafanani na mbwa mwitu. Isakari ni kiumbe wa kazi, kiumbe wa shughuli. Anasema bana, bora punda afe mzigo ufike. Huyo ni Isakari, wazee wa kutegemeza kazi ya Mungu, service industry. Isakari leo anafananisha watu wanaofanya kazi ya ualimu, kazi ya kubeba tofali, kazi ya utabibu, kazi za huduma, service. Usitegemee utakuwa tajiri kama mwalimu au kama mchungaji. Usahau. Kama wewe karama yako kwenye huduma, usahau kutajirika. Isakari punda wa shughuli, punda wa kazi. Sisi wachungaji ni punda wa kazi. Wainjilisti ni punda wa kazi. Mashemasi ni punda wa kazi. Tunajilaza kwenye mazizi ya kondoo. Tunaobeba tofali ni punda wa kazi. Mahospitali ni punda wa kazi. Tutaingia kwenye lango la Isakari. Yesu anampenda sana Isakari. Ndio maana wakati anaingia Yerusalemu dakika za mwisho mwisho alipanda mwanapunda. Tunaheshimiwa sisi wanapunda. Hatuna skando. Damu ya Yesu inatuepusha na skando. Sisi ni huduma tu. Sisi tunapiga huduma tu, kazi ya Mungu. Hatutafuti utajiri. Sisi utajiri wetu ni kushare maneno ya Mungu kwenye WhatsApp, neno la Mungu, TikTok, neno la Mungu, Facebook, you name all those things, mitandao yote. Sisi tunasukuma huduma, kazi ya Mungu mbele. Mtazamaji, na kuombea karama ya Isakari, karama ya huduma. Na jina anafanana na Isaka aliyejitoa kama Yesu anavyojitoa. Katika ule mji mpya, Yerusalemu mpya, watu walio na roho ya Bwana wakaishi kama Isakari, wana lango lao, watapenya kwa neema ya Yesu. Tuombe. Yesu, namba 7 ni tamu, namba 7 ni nzuri. Tusaidie tuwe watu wa huduma. Huduma kuwasaidia wahitaji. Yule Msamaria aliitwa mwema maana alimsaidia aliyepigwa na kuumizwa. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.